Kwa hiyo yule kaka akatokea kunipenda sana, akaniambia Joy, tulia.
Mm. Mm.
Tulia, mimi nitakutunza, nitafanya kila kitu.
Okay.
Jamani, mimi nilikuwa naingia kwenye mahusiano, sio kwamba nilikuwa naingia na huyu na huyu na huyu.
Mm.
Hapana. Nilikuwa nikiwa na mwanaume mmoja na kuwa naye mmoja.
Mm. Ah, okay, sawa.
Na niseme kitu kimoja kwamba
Mm.
tokea utoto wangu sikuwahi kupata mapenzi ya dhati kuanzia kwa wazazi, kwa ndugu, watu wanaonizunguka.
Mm. Okay. Mm. Yeah.
Kwa hiyo sikuwa najua upendo ni nini.
Okay, sawa.
Nilianza kulia nikiwa mdogo.
Sawa sawa.
Ni kitu ambacho kinanitesa mpaka dakika hii hapa ninavyoongea.
Mm.
Upendo, yani sipati upendo. Yani nafikiri ninapoongea upendo namaanisha.
Mm. Yeah, tunaelewa, tunaelewa.
Kwa hiyo na hiyo nafikiri ilinipelekea pia hata kutokuwapenda sana wanaume, kwa sababu nikafikiria ile kwamba mamangu alipewa mimba.
Mm. Mm.
Na nakumbuka siku moja nilikuwa nabatizwa nikiwa mdogo, mamangu alimfuata babangu.
Mm.
Babangu mimi ni daktari.
Okay.
Popote alipo kama ananisikia anaitwa Dr. Matasha.
Yuko hai?
Sijajua kama yuko hai au.
Na okay, sawa. Hujuagi alipo?
Nilikuwa najua anakaa Isamilo na alikuwa ni Dr. Bugando.
Okay, sawa.
Alikuwa kitengo cha upasuaji pale namba 2.
Okay, sawa. Mm.
Na mara nyingi nilipokuwa nipo kwenye mishimishi zangu mjini nilikuwa nakutana naye sana.
Mm.
Na kwa sababu alinikataa nikiwa mdogo, lakini nahisi alikuwa ananifananisha. Kwa hiyo nilikuwa mara nyingi nikutana naye najikuta yeye nageuka kumwangalia, mimi namjua.
Mm. Mm.
Nageuka kumwangalia na yeye nakuta amegeuka kuniangalia.
Ah, sawa.
Tukutanisha macho anaendelea na mimi naendelea.
Okay, sawa.
Lakini kuna kipindi mjomba wangu alijaribu kama kutaka kutukutanisha.
Mm.
Mimi nikawa busy na mambo yangu, sikufuatilia sana.
Mm. Okay.
Kwa hiyo nikawa nakumbuka ile kwamba sikupata upendo, kwa sababu nakumbuka kipindi hicho nilikuwa nabatizwa, mamangu alitoka akaenda mpaka kwa baba pale.
Mm.
Kwa sababu nakumbuka kipindi hicho ukifika pale Bugando unagonga kengele, mtu anatoka mule theater anakusikiliza.
Yeah. Mm.
Mamangu akamwambia namhitaji Dr. Matasha. Alivyotoka pale walibishana mbele yangu.
Mm.
Mama anamwambia mtoto hana viatu, hana nguo, anatakiwa akabatizwe. Mimi sina hela, sina hela kabisa. Na nishakwambia usione unanifuatafuata mimi kazini.
Mm. Okay.
Sawa, na kuanzia leo usiwe mtoto wangu, usione unanifuatafuata. Kwa hiyo ile kauli ninaikumbuka mpaka dakika hii hapa na ninakumbuka hicho kitu.
Okay, sawa. Sawa.
Basi
Mm.
kwa hiyo nikawa yani, afu nakumbuka mapito mamangu aliyoyapitia, kulala njaa, kushinda njaa, kudharauliwa, kutukana. Yaani hivyo.
Mm. Mhm.
Nikajikuta kwenye hiyo hali. Nafikiri ndio ilionipelekea hata mimi sikuwa na mapenzi sana na wanaume.
Mm.
Basi
Yeah.
na ile kukosa upendo.
Okay.
Basi
Mm.
nikaendelea mahusiano na yule kaka,
Kanjibai.
yule Kanjibai.
Okay.
Tukaendelea mahusiano,
Yeah.
lakini baadaye akaja akakutana na mdada. Huyo mdada alikuwa na saluni
Yeah.
maeneo ya pale pale kwa chini, maeneo ya Shinyanga Hoteli kama watu mnapajua.
Mm. Ah, sawa.
Yule dada alikuwa Mganda.
Mhm.
Wakaja wakakutana na yule kaka, sielewi alikutana kwenye mazingira gani, sijui.
Mm.
Walikutana.
Okay.
Walipokutana wakatongozana, baadaye nikaja nikasikia kwamba anatembea tena na yule dada.
Mm.
Kwa hiyo nilichokifanya nikaachana naye, nikamwambia usinifuatilie, japokuwa alinibembeleza sana, Joy, mimi huyu nimepitiwa, nikamwambia no. Basi tena, kwa sababu utanitengenezea uhasama na huyu dada.
Mm. Okay.
Ni mdada ambaye alikuwa Mganda, hajui hata Kiswahili.
Mm.
Alikataa sana, lakini kwa baadaye walikuja mpaka wakazaa mtoto.
Okay.
Akazaa na yule dada.
Sawa.
Na yule dada nilikuwa nafahamiana naye.
Mm.
Nilivyo mimi kwa sababu ya moyo wangu ulivyokuwa, yule dada sikumchukia.
Mm.
Niendelea kumsalimia, na yule dada alikuwa anajua kwamba yule kaka mimi natoka naye.
Yeah.
Niendelea kumsalimia.
Hivyo.
Mm.
Basi nikiwa
Mm. Mhm.
pale pale siku moja naendelea na maisha yangu kama kawaida.
Mm.
Kwa hiyo wakati huo sasa nikawa najihudumia mwenyewe, natafuta hela kwa akili yangu.
Mm. Hapo yule uko naye yule Mwindi eh.
Huyo Kanjiba hapo nimeshampiga chini baada ya kugundua natembea na huyo dada mwenye saluni.
Ah, sawa sawa.
Nikawa nimeachana naye.
Mm.
Kwa hiyo nikaendelea kuwaso peke yangu. Yaani ikawa inazidi kuingia ile chuki.
Mm.
Sasa na ule utoto bado unajiona mtoto kijana, yaani nachukulia vitu vya kawaida.
Yeah. Yeah.
Basi nikawa naendelea na maisha yangu.
Mm. Mm.
Siku moja
Mm.
kuna ndugu yangu lakini ni mkubwa huko kwenye upande wa mama.
Yeah. Okay.
Siku moja akawa amenifuata pale ofisini.
Ofisini kwako.
Hapo hapo unaposhonea.
Mhm.
Akaniambia twende tukale chakula. Tukaenda kula chakula kwa mama mmoja. Huyo mama alikuwa ni mama maarufu sana, anapika pilau pale Kaluta, watu mnamfahamu. Alikuwa anapika pilau nzuri na juisi, samaki nini.
Okay.
Alikuwa anaitwa Mama Mariam.
Mm.
Ndio tulikuwa watu wengi walikuwa wanapenda sana kwenda kula pale mchana. Kwa hiyo siku hiyo ndugu yangu akanifuata pale, twende tukale pilau kwa Mama Mariam. Tukaenda tukala tukamaliza. Akaniambia twende ofisini kwangu, alikuwa anafanya kazi kwenye ofisi moja ya serikali, siwezi nikaitaja jina.
Mm. Mm. Sawa.
Akaniambia twende ofisini kwangu. Pale alikuwa kama secretary.
Okay, sawa.
Tukaenda mpaka pale. Tulipofika pale ofisini kwake, tulipofika bosi wake na yule ndugu yangu akaniona, akamuita akamwambia, mtoto ni huyo dada nimempenda, naomba uniunganishe.
Mm. Mm. Mm.
Ni bosi wake, alikuwa na cheo kikubwa sana.
Okay.
Basi baadaye yule ndugu yangu akaniambia, bwana huyo kama unavyoona ni bosi wangu, usiniangushe, we mkubali, atakufanyia maisha sijui nini.
Yeah. Mhm.
Nikasema jamani, hivi Joy, nikasema wakati mwingine nikasema jamani, una sura ya kimalaya au na muonekano gani, kwa nini hivi?
Mm.
Basi
Mhm.
nikasema kwani mimi na nini? Mbona yani hivyo?
Okay.
Kwa sababu yule ndugu yangu nilikuwa namuogopa kidogo, namuheshimu.
Yeah.
Nikamkubalia tu kwa shingo upande. Akaniambia tule hela. Kwa yule baba akana akifanya ikifika lunch time yule ndugu yangu anapewa hela, analetea chakula.
Yeah.
Baadaye akawa akipewa yeye pesa anakula, aniletee.
Ah, akawa nazima nyingine.
Yes.
Okay.
Anaweza akapewa pesa nyingi tu, labda 300,000 nimpeleke juu, anakula.
Mm. Mm. Mhm.
Mwisho wa siku, siku moja nikaonana na yule baba, akaniita sehemu kama tuongee ili tujuane zaidi, kwa sababu nilikuwa naenda ofisini tu namsalimia hapa na pale nini naondoka.
Yeah.
Akaniita, akaniambia, tukaongea pale, tukafahamiana, tukala dina usiku.
Mm.
Akaniambia, mbona ndugu yako nampa sana pesa anakuletea? Nikamwambia hapana. Nikamwambia tu kweli.
Mm.
Nikamwambia mimi mbona sioni hela yoyote? Mbona nampa sana hela?
Yeah.
Nikamwambia mimi sijaona pesa yoyote.
Mm.
Basi baadaye alienda kumfokea pale nafikiri ofisini na nini, ile ndugu yangu akanifuata, akanifokea, kwa nini umemwambia? Nikamwambia mimi hukuniambia na pesa sioni, kwa nini niseme uongo?
Yeah.
Na wewe unajua ni kwamba mimi ni mtu ambaye na haso mwenyewe, najitegemea mwenyewe, kwa nini unifanyie hivyo?
Yeah. Mm.
Basi yule ndugu yangu akanikasirikia. Baadaye
Mm.
akaja akawa bwana wake.
Ah, akawa na mahusiano pia.
Tena mazito ya miaka mingi, akamjengea na nyumba, akamnunulia na gari.
Okay.
Akaja akawa bwana wake.
Okay.
Basi lakini yule baba baadaye alikuja kufariki.
Ah, sawa sawa.
Na ni mtu ambaye alikuwa anajulikana sana Mwanza.
Mm.
Lakini kwa sababu yule alikuwa ndugu yangu sikuchukulia uzito, na vizuri ni kwamba baba sikuwahi kutoka naye kimwili, sikuwahi.
Okay.
Kwa hiyo yani haikupain, yani niliona ni mapito tu ya kawaida.
Yeah.
Basi nikaendelea kukaa, nimekaa naendelea tu kujifunza hivyo. Kwa hiyo pale kwenye cherehani nikapachukulia kama ofisi sasa, nikaona ndo sehemu yangu ya kijiwe.
Okay.
Nikaanza kukua kama kazi. Kwa hiyo kwa sababu Felista akaniambia, Joy, sasa hivi inabidi kwa sababu umejifunza, Umejua kushona, hebu tuanze kufanya kazi sasa.
Mm. Okay.
Uwe unashona, uwe kama fundi. Nikamwambia vizuri na nikafurahi hicho kitu. Kwa maana nika natoka nyumbani asubuhi najua anasema naenda kazini.
Yeah. Mm.
Basi nikaendelea kuwa pale, najifunza cherehani.
Yeah.
Siku ya siku nikakutana, najifunza cherehani, najipatia pesa pale.
Yeah.
Nikaja nikakutana na baba mmoja mfanya biashara.
Mm.
No, kwanza nirudi nyuma.
Mm.
Yule baba aliyekuwa amenioa, yule ambaye mwenye kitambi yule.
Mwenye kitambi? Mm.
Yule wa Ghana.
Eh.
Kwa nini mara ya kwanza nilisema kwamba pale ni Mungu alikuwa ananiepusha na kitu na alikuwa na kusudi.
Yeah, yeah. Mm.
Yule baba baada ya mimi kuondoka pale kwake na baada ya
Mm. Mm.
mimi kuondoka pale kwake, nilikaa muda, yule baba baadaye alikuja kuugua sana sana.
Mm. Mm. Aliugua. Okay.
Alikuja kuugua sana na baadaye ikaonekana ni mwathirika.
Ah, sawa.
Umeelewa? Uone sasa jinsi Mungu alivyo mkuu na jinsi Mungu ambavyo anaweza kukupitisha kwenye mapito huku akikulinda na anakuepusha na vitu vingi.
Okay, sawa. Sawa sawa.
Na hicho kitu bibi yangu marehemu, Mungu amlaze mahali pema peponi, ambaye ni shangazi wa mama, aliniita akaniambia, mjukuu wangu, kweli una Mungu.
Mm. Mm.
Na kumbe tulikuwa tunakulazimisha, tunakupeleka kwenye shimo.
Mm.
Kwa sababu mimi bibi yangu alikuwa pia ni mtu ambaye anadili na mambo ya chama hivi ya CCM, CCM nini ya.
Yeah, okay, sawa, sawa, sawa.
Basi akasema ni kweli na ni kweli
Mm. Yeah. Mm.
tulikuwa tunakulazimisha, lakini moyo wako, akasema kweli nimeamini moyo ni dawa.
Eh.
Ndio yupo bibi aliponiambia, akaniambia nimekutana na fulani mjini, amekonda kaisha.
Eh. Ndio huyo mwanaume.
Ndio huyo mwanaume
Okay.
amekonda kaisha, mpaka yeye mwenyewe ananionea aibu, kapauka.
Mm.
Na nilivyofuatilia ni kwamba ni mtu ambaye aliathirika.
Mm.
Kwa hiyo pale Mungu alikuwa anakuepusha, hata ile kukataa kutembea naye na nini, ni Mungu alikuwa anakuepusha.
Ah, sawa. Ah, sawa.
Umeona Mungu alivyo ajabu.
Yeah.
Basi ndo pale nikawa namaanisha kwamba kuna wakati mwingine Mungu anaweza ukafanya kitu ukajua ni kwa akili yako, kumbe kuna kitu Mungu anakuepusha nacho.
Yeah. Ni kweli, ni kweli kabisa.
Basi nirudi sasa huku baada ya kuendelea na hiyo kazi ya kushona, ndo nilipokutana na huyo baba sasa mfanya biashara mkubwa tu, nikakutana naye.
Mm. Okay. Mm.
Yeye ni mtu wa huko Moshi,
Mhm. Mm. Ni Mchaga au Mpare?
Mpare.
Okay, sawa.
Nikakutana naye,
Yeah.
tukaanza mahusiano.
Mm.
Yule baba nimemkuta na kiduka kidogo sana, alikuwa anauza vifaa vya ujenzi.
Mm.
Sema kichumba kidogo tu.
Okay.
Maeneo ya pale Rwagasole.
Mm.
Tukaanza naye mahusiano.
Mm.
Baba akawa ananikea sana. Nimekutana naye na duka lakini hana cha gari. Ni mtu wa kawaida, wa kawaida tu kabisa.
Mm.
Ni mtu ambaye alikuwa na upendo sana na mimi, sana.
Okay.
Ule wa dhati, lakini wakati huo mimi yani nipo tu naenda naye tu hivyo.
Okay.
Alikuwa ananijali sana sana sana. Wakati huo ana mke wake, lakini mimi nakuja kukutana naye, mke wake bado alikuwa hajafunga ndoa, ila wana watoto kama wawili. No, mke wake alikuwa na mtoto na yeye ana mtoto naye mmoja, wawili.
Okay, sawa. Mm.
Basi tukaanza mahusiano na yule baba.
Mm.
Mahusiano yameenda yameenda, yule baba
Mm.
alikuwa na maisha tu ya kawaida.
Yeah.
No, nirudi nyuma kwanza. Kabla ya yule baba
Mhm.
Wakati naendelea kushona cherehani, nilikuwa nataka kuruka story ambayo
Mm.
ndio story kubwa ambayo natamani niiseme na watu wajue,
Okay.
kabla ya huyo baba huyo Mchaga.
Mm.
Nipende kusema kwamba sielewi ni Mungu aliweka kitu gani ndani yangu,
Mm.
au ni kwamba Mungu alikuwa ananipitisha kule, kwa sababu mimi naamini ni Mungu alikuwa ananipitisha. Siamini kama ni shetani, hata kama shetani alikuwa anaingia,
Mm.
lakini nahisi labda Mungu alimruhusu anifanyie vile kama alivyofanya kwa Ayubu, kwa sababu kwa Ayubu Mungu aliruhusu Ayubu apitie mapito, lakini akiwa anampitisha Ayubu kwa fundisho ambalo mpaka sasa hivi tuna watu tunajifunza kupitia Ayubu, lakini Mungu ndo aliruhusu.
Okay. Yeah.
Na akamwambia shetani kwamba gusa ngozi yake, gusa kilicho chake, ila usiguse uhai wake.
Okay.
Na nahisi ndio kitu ambacho kilitokea kwangu, kwamba Mungu aliruhusu yote hayo nipitie akiwa na kusudi kwamba nijifunze.
Mm. Mm.
Hata siku ambayo nitakuja kusimama na kutoa ushuhuda kama ninavyotoa shuhuda leo, nina vitu vya kuongea katika jamii.
Okay.
Umeona? Basi
Uh-huh.
baada ya tukio hilo nilikaa,
Mm.
nikakaa muda kidogo,
Yeah.
lakini niseme kitu kimoja,
Mm.
kama nilivyosema mara kwanza, kwa nini nilikuwa najiuliza sana, na hata mpaka sasa bado najiuliza, kwa nini ni mtu ambaye nafuatwa sana na wanaume?
Mm.
Yaani kwa nini? Sielewi. Je, ni shetani anatumia? Kwa sababu tangia huko ule ubinti binti wangu mpaka nimefika hivi.
Mm. Okay. Ah, so we si mzuri. Msichana yote lazima afatwe na asumbuliwe yule mzuri, lakini mzuri ambaye ndani yake kuna unajua kuna watu wazuri lakini ni kama ambao labda nyota zao haziko, hawezi kufuatwa, hawezi kuonekana akiwa mbele za watu, anaweza kajishangaa pamoja na uzuri alionao, lakini hakuna naye sijui kumfuata, kuhangaika naye, kumwangalia hana.
My dear.
Lakini ukiwa mzuri na Mungu alichokupa kipo, basi ndo hivyo utaona watu wanakuja kwako mara hivi mara hivi mara hivi mara hivi, manake ni mzuri na uzuri wako wa ndani bado hujaharibiwa, yaani hakuna mtu ambaye kachezea nyota yako, uko okay, uko vizuri.
Okay.
Yeah.
Ni sawa. Ni kweli.
Mm.
Hicho unachokisema naamini ni kweli. Lakini mimi kuna wakati labda naamini kuwa
Mm.
kuna mtu anaweza kuvalishwa sura ya shetani, anaweza kuvalisha sura ya mvuto ili ya kuangusha, ili ya kupoteza kwenye lengo la Kristo, si ndio?
Ana mbinu nyingi sana, yote anaweza, na anaweza akakuingizia mpaka roho ya kufatwa na watu tu wa aina fulani, akupoteze, akuingize katika sehemu yake ambayo anataka yeye.
Sasa na mimi niseme,
Mm.
mara nyingi mimi sana nilikuwa nawafuatwa na waume za watu.
Okay.
Yaani hiki nakikiri wazi kwa sababu ni vitu ambavyo nimepitia.
Mm.
Na mpaka dakika hii sitaki kusikia hicho kitu.
Okay.
Sitaki kusikia hicho kitu kwamba kuwa na mume wa mtu, kwa sababu
Mm.
nimekutana na machungu ya wamama wengi waliopo kwenye ndoa.
Mm.
Jinsi wanavyolia na ndoa, wanavyoumia kwenye ndoa, wanapitia maisha magumu kupitia sisi ambao tulikuwa tunatembea na waume zao.
Mm.
Kwa hiyo niliapa kwa Mungu nikamwambia Kristo nisamehe, sintorudia tena hichi kitu.
Mm.
Baadaye nikawa na imagine kwamba hivi, just imagine ni mimi. Japokuwa nilipita huko na nikaona uchungu wake,
Mm. Mhm.
lakini nilipokuja kuokoka na kukutana na mapito ya mama kwenye ndoa. Jamani, wa mama kwenye ndoa wanapita,
Wana shida.
wana shida.
Mm.
Wamama kwenye ndoa wanalia. Hiki mimi nakiongea kwa sababu ni mtu ambaye nimetembea na waume za watu.
Okay, sawa.
Na niseme kabisa, nishuhudie jamii na ulimwengu kwamba
Mm.
Nilikuwa nikimkamata mume wa mtu, nimemkamata kweli.
Ulikuwa unamkamataje?
Mapenzi tu.
Ah.
Kwa sababu katika mimi naamini kwamba mwanaume anataka mapenzi, mwanaume anataka kusikilizwa, mwanaume anataka kunyenyekewa,
Mm. Mm. Mm.
kauli nzuri, upendo kiwango cha juu.
Upendo wa kiwango cha juu kabisa.
Mtu anaanza kusema umemloga eti.
Kumbe ni kawaida tu.
Kawaida.
Unamkea.
Unamkea. Mwanaume pia anataka mwanamke ambaye mtafutaji,
Mpambanaji.
mwanamke ambaye atakaa mshauri, mpambanaji, mwanamke ambaye yaani atamshauri kitu na ataona kinatokea.
Mm.
Mwanaume atataka yani wewe uwe ni sehemu ya kumuondoa stress hata anazokutana nazo huku. Sasa hapo wanajikuta kwamba mtu mwingine anasema huyu kamloga. Kwa mfano mimi hicho kitu niliambiwa, hao wanapewa dawa na bibi yao, lakini sio kweli, bibi yetu sio kweli kutupa dawa.
Kwa hiyo ulikuwa unaweza hilo kwa kuchanganya hivyo vitu, yani kwa maana ya kukea, upendo, yani kumfanya mtu afurahi na asijute kuja kwako mpaka akiwa mbali awe anafikiria ni wahi toke niende wapi kwa yule binti.
Kuchanganya vitu gani? Kabisa. Kabisa. Yes. Yes na yes. Kabisa. Yes.
Ah, sawa. Kwa hiyo kama umesema hivi, basi wale wanaolia kwenye ndoa inawezekana kuna vitu wanavikosea, yani hawafanyi pengine kama ulivyokuwa unafanya wewe, kwa sababu wanaolia kwenye ndoa si manake wanaume katika ndoa zile wana mambo mengi, labda upendo ule haupo nini nini nini, na mtu sometimes kutokuwa na upendo si kuna sababu nyuma yake.
Kabisa. Si kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo haya unayozungumza, cha kwanza kabisa kila mwanamke anatakiwa yafanye kwenye ndoa yake.
Ni kweli hicho kitu kipo, lakini mimi naamini si kwamba wanawake kwenye ndoa hawafanyi hivyo vitu.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa sababu nikwambie, mpaka mtu mnafikia stage ya kuanza mahusiano, mpaka mwanaume akakuchagua ukawa mke wake, unajua sio kitu rahisi.
Mm.
Kwa maana una vigezo vyote anavyovihitaji.
Sasa hiyo si mwanzo, kuna wengine wanajisahau wakishaolewa.
Ni kweli wapo wanawake wanaojisahau, lakini mimi naamini katika hichi kwamba si kwamba wanawake wanajisahau.
Mm. Ah, sasa usitetee kuleta usawa, lakini wapo wa hivyo pia.
Mimi naongea kwa sababu mimi kote na haya mapito niliyoyapitia, si ndio?
Eh. Mm. Mm.
Niseme jamani, nimeshaponyesha ndoa mpaka dakika hii, sijaolewa mimi hapa nilipo, si ndio?
Mm.
Sijaolewa.
Okay.
Lakini nimepitia kushauri ndoa za watu.
Mm.
Nafikiri tatu nimeziponya na zimesimama, ambazo zilikuwa zinaenda kuvunjika
Okay.
kwa kushauri, na sielewi hiki kitu nilikitoa wapi. Yaani sikujua ilikuwaje, yaani sielewi, ni Roho Mtakatifu tu nahisi aliniongoza.
Okay.
Na ndoa ya tatu nimekuja kuiponyeshea hapa hapa Dar es Salaam napoishi mimi.
Mm.
Wale watu walikuwa wanatengana, lakini mimi nilisimama. Mpaka saizi wako sawa.
Okay.
Na kama mnataka muamini, kuna message yule dada aliniandikia akaniambia, dada, yani nakugeuza wewe ni zaidi ya ndugu. Kwa sababu ni dada ambaye alikuwa amekata tamaa, anasema mimi na move, nikamwambia no.
Mm.
Wakati huo kuna kitu kingine, wakati huo mume wake alikuwa anapita kwenye wakati mgumu kwamba ofisi yao alikuwa mwanaume ni mtu ambaye ana kibanda, wao walioambiwa bomoa vibanda.
Okay.
Kwa alikuwa ana sehemu ambayo anauza nguo. Kwa akajikuta kimebomolewa.
Yeah.
Sasa unajua wakati mwingi wanawake hatujui kwamba mwanaume anapokuwa anapita kwenye stress
Yeah.
za kuhusu kazi, hana pesa, huwa ndani wanabadilika. Hilo wanawake wengi hawajui.
Waambie leo.
Sasa na mimi ndo nilichokiona kwa yule dada. Kwa hiyo yule dada akawa anachukua attention, mwanaume wake anapokuja na hasira, anamtukana na yeye anapanda.
Ba naye anarudisha.
Na yeye ana yes.
Anajikuta mwamba. Ah, naye anajikuta baba.
Ndio. Kwa hiyo mimi hilo nikaligundua, nikamuita, nikamwambia mdogo wangu sikiliza. Huyu sasa hivi kama ulivyonieleza kwamba hana kazi, humu ndani mnapita, wewe unatakiwa ufanyike faraja kwake.
Mm. Mm.
Na nikamwambia mwanaume anapotoka kule ana stress, kachanganywa, ofisi imevunjwa, hajui hela atatoa wapi, pengine hapa mnatakiwa mlipe maji, umeme, kodi. Alafu anafika kwako na umevuta mdomo, umevimba, na anaweza akatoka.
Mm.
Mara nyingi wanaume wakiwa kwenye hali hivyo wanakuwaga wakali, yani anabadilika tabia ndani.
Okay.
Yaani vile ulivyomzoea anakuwa sio hivyo. Anaweza akatoka huko akaanzisha kisa kidogo tu, kumbe ana kwake yanayomchanganya.
Okay.
Sasa wewe kama mwanamke Usipolitambua hilo, na wewe utapanda, utaona kama anakuonea, utaona kama amekuwa na kasoro nyingi. Yule dada nilimwambia shuka.
Mm.
Wewe ndo unatakiwa mpitishe kwenye hii hali ngumu alionayo. Wewe ndo unatakiwa mshauri. Si ndio? Wewe ndo unatakiwa mshauri.
Mhm.
Wewe ndo unatakiwa mfanye relax, ufahamu. Hata kama anakutana na vitu kule, anajua kabisa nitakimbilia kwa mke wangu nyumbani, atanipokea, sina hata mia.
Okay.
Lakini atanifariji.
Mm.
Na pia wewe kama mwanamke, nikamwambia pia wewe kama mwanamke unatakiwa utumie akili yako ya wanamke, usimame kwamba unajua mume wangu hana hichi. Hebu nifanye juu chini nipate hata 2000, simaanishi kwamba ukafanye ukahaba utafute mwanaume. No.
Mm.
Angalau hata akitoka kule akute chakula, pengine kule hajala kwa sababu hana kazi.
Yeah.
Na anatoka asubuhi akiwa na matumaini kwamba ngoja nikajaribu naweza nikapata.
Yeah.
Sasa na yeye anaporudi nyumbani anakuta na wewe umepanda, umekaa mwanamke umeweka 4.
Relax.
Hapo po ana hasira, anawaza jiko halijawaka na usiniambie na usiniambie nitakutandika makofi nipige sasa.
Eh, afu yoga mnayo sana.
Yaani hiyo unampoteza.
Nipige anasema afu tafikiri uwezo mtu anao. Wengine kupiga goli makofi.
Sasa hiyo unampoteza. Lakini mimi naamini katika wanawake wanaopita kwenye changamoto ya ndoa, mpaka wamefikia kuwa kwenye ndoa, kuna vitu vingi ambavyo wamezifanya kwa waume zao na wamekubaliana nao mpaka wakawa nao,
Eh, yeah. Wakawa wavumilivu yani.
wakawa wavumilivu na wamewashauri wa vitu vingi.
Mm.
Sema huwa inatokea kwa sababu wanaume mara nyingi wameumbiwa tamaa. Yaani hicho kitu, yes, hicho kitu nikuja kugundua baadaye.
Ah,
Wanaume kabisa.
yani tumeumbiwa tamaa sisi. Tunatamani nini?
Mwanaume anaweza akatamani hata ukucha wa mwanamke tu.
Mm.
Akaangalia kucha zako akakupenda, basi akatamani huyu dada nikiwa naye hizo kucha nikazishika. Yaani mko hivyo
Ni kweli wote?
kabisa.
Ni kweli wanaume wote tuko hivyo kweli?
Kataeni kubarini jamani.
Hamna bana. Mbona wengine tumetulia kabisa. Tuna mambo mengi. Na wako watu wa hivyo pia.
Ya, naamini.
Na ukizungumza mwanaume ameumbiwa tamaa. Ameumbiwa. Manake unataka kuhalalisha kwamba Mungu kamuumba hivyo. Ukisema Mungu kamuumba hivyo, ana tamaa ndani yake. Manake huyu mtu kama umeumbiwa hichi kitu, maana hata hukumu kwake inaweza siwepo, sababu kaumbwa anacho. Nafikiri ni tabia tu za watu.
Hapana, hicho ni kitu ambacho naweza kusema jamani, mnisamee kama nitakuwa nimekosea na wachungaji mtanikosoa,
Mm. Mm.
na watu ambao wako kwenye mambo ya ushauri wa mahusiano, wanasaikolojia au washauri wa mahusiano mtanikosoa kama nakosea.
Mm. Yeah.
Lakini mimi naamini, yes, lakini mimi naamini kwamba hicho kitu kimo ndani ya wanaume.
Lakini wewe unaeleza kwa uzoefu wako? Wanaume wote
Yes, tamaa wote.
umetujumuisha wote, mpaka ambao ni watulivu wenye nini nini, wote tupo.
Yes. Sema wengine unakuta wengine wanafunikwa na utukufu wa Mungu.
Mm.
Wengine ni mtu ambaye anatamani pale afu anawaza yani pale pale, yani wazo linakuja, mwingine linatoka, mwingine anawaza kwamba nikifanya hiki kitu hivi kuna madhara. Yaani kuna mwingine ambaye Mungu anamuepusha tu, lakini sio kwamba atamani.
Nafikiri tamaa kila mmoja anayo. Sema ni mtu kuamua kujiheshimu na kujizuia na vitu fulani.
Kujiheshimu, kujilinda, yes, na akiwa na hofu ya Kristo ndani.
Ehe, lakini pia akiwa anampenda sana mwenzie, atamheshimu hata akiwa hayupo.
Ndio hicho mara kwanza nimesema hapo kwamba mara nyingi unakuta watu kama hao ni wale watu ambao walianza mahusiano wakiwa na upendo wa kweli kutoka ndani.
Mm.
Umeelewa? Huyo ndo unakuta yule mtu ambaye anataka kufanya hicho kitu lakini
Mm.
anakumbuka mbona mke wangu ananipenda, ananijali hivi. Kwa nini nifanye hivi?
Mm.
Kwa nini nifanye hivi? Kwa hiyo anajikuta,
Sawa.
umeona?
Ulikuwa unaelezea nani pale? Kwamba ulitembea na wanaume wengi. Wanaume waume wa nani?
Waume waliooa.
Waliooa.
Kiukweli mimi niseme, ndio maana hapa nikasema inawezekana ni kitu ambacho shetani aliniumbia ndani yangu, au sijui niseme kwamba ni Kristo alisababisha hivyo.
Okay, sawa. Mm. Mm.
Yaani sio nitumie kauli gani kwamba yani ilikuwa hivyo ili nipitie kwenye changamoto hiyo kwamba natongozwa sana na waume za watu, labda nijifunze kitu
Mm. Yeah. Yeah.
ili baadaye nije kuwa mfano kwa watu na nione madhara gani yaliyomo katika kutembea na waume za watu.
Okay. Okay.
Na nije niwe somo kwa wengine ambao wanafanya hicho kitu.
Okay.
Lakini mpaka dakika nilivyokuja kuokoka nilikuwa najiuliza sana kwa nini?
Mm.
Na ni kitu ambacho baadaye kilikuja kuniuma sana, nilijilaumu, niliumia. Kwa nini nilikuwa nafanya hivi?
Mm.
Jamani, mimi sisemi kwa kujisifia kama nilivyoongea hapo mwanzo kwamba mimi nilikuwa nikitembea na mume wa mtu nikiwa naye na kuwa naye kweli.
Yeah. Ah, okay. Akija anakaa kweli, haondoki, amenata hapo, kamaliza.
Yes. Yes.
Anaweza akaendelea kuwa na wewe na kuendelea kuwa na familia yake, au inaweza kafika tu akaacha familia yake
Kuna wawili waliacha familia.
wakamia kwako. Okay, sawa.
Japokuwa nashukuru Mungu ni kwamba huyu mmoja alipambana sana ili kuniachanisha na mume wake.
Mm. Na mwanamke wewe.
Yeah.
Okay.
Kwa sababu naenda kwenye story nitaenda kueleza.
Sawa.
Na ilifikia stage nilienda kumuomba msamaha.
Mm.
Nikamwomba msamaha sana sana ili niwe na amani, kwa sababu ni mwanamke ambaye niseme nilimtesa sana.
Okay. Sawa. Okay.
Hivyo. Kwa hiyo nilijikuta mara nyingi natongozwa sana na wanaume za watu hivyo.
Mm. Mm.
Na niseme kwamba watu wengi walikuwa wanajua mimi labda natumia sana dawa, naenda sana kwa waganga.
Mm.
Jamani, mimi sio kweli.
Mm.
Sio kweli kabisa.
Mm.
Nilikuwa na tabia hata kama nikienda kwa mganga atachukua dawa, nikitoka hapo natupa hapo, naendelea na mambo yangu.
Okay, sawa.
Yaani kwamba nasahau. Basi wakati nimeachana na huyo Muhindi, nikaa nimekaa muda kama miezi 6 hivi.
Mm.
Kabla huko nyuma kuna dada yangu mtoto wa mamangu mdogo, yeye alikuwa ameolewa na baba mmoja ambaye anafanya kazi serikalini.
Mm.
Kwa hiyo alikuwa anakuja mara nyingi kule kwa mamangu mdogo, anaweza wakanikuta, wakaniona hivyo, naenda kumtembelea, labda bahati nzuri nawakuta pale amekuja kwa mama mkwe wake kumsalimia.
Mm.
Au wakati mwingine kwa sababu alipokuwa anaishi huyo ndugu yangu ni njia ambayo alikuwa akitoka kwake lazima atapita kwetu wakati mwingine, japokuwa kuna njia mbili, lakini anaweza akapita pale.
Yeah. Mm.
Kwa mara nyingi alikuwa anapita sana na huyo rafiki yake, huyo rafiki yake ananiona hivyo.
Eh.
Mwisho wa siku yule rafiki yake alikuwa ananifuatilia, akanifuatilia almost kama miaka 2, lakini simkubali leo ananifuatilia.
Mhm.
Kesho ameahirisha, anakaa kama mwezi mmoja miwili ananitafuta tena.
Mm.
Ndio hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo baadaye, baada sasa kuwa nimeachana na huyo Muhindi, kumbe huyu baba alienda kusoma, alikuja chuo kikuu hapa, huyo baba ambaye naenda kusimulia story yake.
Yupi? Huyo mfanyabiashara? Sio Mpare, tumerudi nyuma kidogo.
Ya kabla ya Mpale sasa.
Ah, sawa sawa.
Baada ya kuachana na yule Muhindi.
Okay, sawa.
Kwa hiyo huyo baba alikuwa anasoma hapa chuo kikuu Dar es Salaam. Baadaye ndo nilipokuja kupoteza nendo nikawa na huyo Muhindi sijui nini hapo katikati kwa ananitafuta, lakini ni mtu ambaye huko nyuma alikuwa ananifuatilia hivyo, nampuuzia.
Mm. Yeah.
Basi mwisho wa siku ndo akaja kufuatilia baadaye, kwa sababu kumbe alikuwa ananifuatilia, akinifuatilia anaambiwa Joy alishaolewa, kwa hiyo anakata tamaa.
Okay.
Lakini baadaye akaja akapata taarifa kwamba Joy yuko nyumbani sasa hizi, hajaolewa. Kwa hiyo akaanza tena moja kunifuatilia.
Mm.
Basi akawa ananifuatilia, anakuja nyumbani, akifika nyumbani anasimama nyuma ya ukuta kama hivi ukuta, anamtuma kakangu, mimi mtoto wa mamangu mdogo.
Mm.
Yule kakangu alikuwa ni rafiki yangu sana.
Okay.
Kwa hiyo akawa anamtuma kakangu, anakuja pale anavunga vunga, ananipa signal, mimi natoka naenda kuongea naye.
Okay.
Anakuja baba kwenye mida ya saa 2 saa 3 mimi nimeshatoka zangu kwenye ushonaji.
Mm.
Basi tukaanza mahusiano na yule baba. Yule baba alikuwa na mke.
Okay.
Na yule mke alikuwa ni mwalimu wa shule za msingi.
Mm. Sawa.
Lakini yule baba alikuwa ni Mkristo, yule dada ni Muislamu. Kwa hiyo ni kwamba alizaa naye mtoto wa kwanza.
Mm.
Mimi nakuja kuanza naye mahusiano, yule dada ana mimba.
Mm.
Walikuwa wanaishi pamoja lakini hawajafunga ndoa, wanaishi.
Okay.
Kama nilivyosema mwanzo kwamba nilikuwa najikuta kwamba ni kitu ambacho sikuweza kuelewa mpaka leo.
Mm.
Kwamba wanaume wa mtu Hata kama sio mume wa mtu, yani nikiwa naye ni kwamba ile anapenda anapenda kweli.
Ah, okay, sawa.
Kwa hiyo nilivyoanza naye mahusiano huyo baba, nikaanza naye mahusiano, basi baba watu wakakolea.
Mambo vipi? I hope uko poa, uko vizuri. Na nikukumbushe kidogo, unakumbuka wakati tunaanza kufanya vipindi kabla ya sasa hivi vipindi vya mikasa, mwanzoni kabisa tulikuwa tumeanza na makala za kihistoria. Huko ndani unakumbuka matukio ya muda mrefu sana, historia zile ambazo huwezi kuzipata sehemu yoyote ile, ndio tulikuwa tumeanza nazo. Na unakumbuka tulikuwa tumekwenda vizuri sana, ukafahamu mambo mengi ambayo ulikuwa huyajui, na mpaka leo hii mmekuwa mkiniuliza kuhusiana na stori za namna ile, kwa sababu mnatamani zirudi. Sasa suluhisho limepatikana. Unaona hiki ni kitabu kinaitwa Ijue Historia, ni simulizi usizozijua. Kitabu hiki kimebeba makala kama zile ulizokuwa unazisikia, lakini humu ni mpya, zipo. Kuna matukio fulani hivi ambayo huwa yanatokea katika ulimwengu ambayo ni ngumu sana kuweza kuyasikia. Ni tofauti na watu wengine ambao wanatoa makala za kihistoria sijui nini, huku wewe unakumbuka zile historia ambazo tulikuwa tunazifanya. Ni matukio aina fulani ambayo ni ngumu sana kuyapata sehemu nyingine, so yako humu. Kwa hiyo kwa mfano hichi kitabu ni kitabu ambacho kimebezi sana kwenye ujasusi na usalama. Kitabu hiki kinaitwa Ijue Historia, so kiko tayari, kimetoka, ndo kwanza kipya. Kwa hiyo badala ya kupata zile makala kama zile, sasa hivi kila kitu kiko humu, kina story nyingi sana. So labda nikusomee kwa uchache tu hapa baadhi ya vitu vilivyoko humu ndani. Kwa mfano kitabu hiki kina kurasa 470 na kinaongelea historia za ujasusi, upelelezi, siri za dunia, ugaidi na uhalifu. Gharama yake ni shilingi 25,000 tu, na utaweza kukipata ukiwa sehemu yoyote ile ulimwenguni, uwe Tanzania, uwe nje ya Tanzania, uwe Afrika pia, kwa sababu kuna namna utaweza kukipata tu hata ukiwa uko nje ya Tanzania. Kwa hiyo ukiwa Dar es Salaam kupata kitabu hiki delivery ni free kabisa, lakini ukiwa nje ya mkoa wa Dar es Salaam maanake kutakuwa kuna gharama kidogo ya kuweza kugharamikia ili kukufikie hapo ulipo, na gharama itakuwa ni shilingi 5,000 tu kwa mtu ambaye atakuwa yuko nje ya Dar es Salaam. Sasa humu ndani kina vitu vingi sana hichi kitabu, sitaki kukifunua, lakini matukio yote unakumbuka yale matukio ya wezi waliotumia akili sana, ujasusi, kuna siri nyingi sana ambazo waga zinatokea katika mataifa mbalimbali. Na ndio maana kila serikali unaambiwa ina siri, ikiwemo serikali ya Tanzania na ni kila serikali. So humu ndani kinabeba siri nyingi sana, kina matukio mengi sana ya uhakika ambayo yapo. Sasa nikutajie namba ya simu ili uweze kupata hichi kitabu, na ziko namba tatu hapa. Namba ya kwanza ni Tigo, ni 06 79 95 93 08. Nairudia, hiyo ni Tigo Pesa, 06 79 95 93 08. Na iko WhatsApp pia hii namba ambayo nimekutajia, lakini kuna namba ya Halotel kwa wewe ambaye unatumia Halotel, na namba ya Halotel ni 06 20 81 65 49. Nairudia tena 06 20 81 65 49. Lakini iko Vodacom pia. Vodacom yenyewe ni 07 56 04 74 12. Nairudia tena 07 56 04 74 12. Na namba zote hizi zote zimesajiliwa kwa majina ya Maliki Ngoma. Yaani kama ikitokea tu sasa unataka kutuma pesa, kwa maana namba zote hizo, hiyo namba ya Tigo, Halotel pamoja na Vodacom, usajili wake ni majina ni Maliki Ngoma. Lakini pia iko namba ya unaweza kuamua kufanya malipo yako kupitia akaunti labda ya benki, njia ya benki. So ukitaka kulipa ina maana itabidi utumie NMB, benki ya NMB, kupitia akaunti namba 42 71 00 38 85 9. Nairudia tena, hiyo ni akaunti namba ya NMB. So unaweza ukaamua kulipia kupitia benki, na namba ya akaunti ya NMB ni 42 71, nairudia tena 00 38 85 9. Na majina ina majina matatu. Kwa hiyo jina la kwanza ni Amina, la pili Juma, la tatu Shehe. Yaani hiyo namba ya akaunti ya benki ya NMB majina yake ni matatu, ambayo ni Amina Juma Shehe.
Lakini pia unaweza kwa maelezo mengine mengi zaidi, ukitaka kufahamu kwa uchache, unaweza pitia Instagram katika page ya Ijue Historia. Ingia Instagram, andika jina la Ijue Historia. So huko kuna mambo mengi zaidi. Zile story najua wengi mlikuwa mmeziulizia sana kuhusiana na hizi, na nikawa naambia zitakuja, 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 zitakuja. Sasa ziko hapa. Humu ndani kuna vitu vingi sana. Kuna story nyingi, makala za kihistoria, yote ni matukio ya uhalisia ambayo yametokea katika ulimwengu. Yako mengi sana. Kwa hiyo chukua nakala yako.